Mwendokasi TV.
Karibu tena mtazamaji wa Mwendokasi TV, ambapo leo nimekuandalia stori fupi inahusu mapenzi. Kama tunavyojua kuwa wanaume wengi wanaogopa sana limbwata. Kama hujui nikufahamishe tu kuwa limbwata ni kitu ambacho unaweza mpatia mwenza wako au mke wako akawa anakusikiliza na kukufuata kwa kile utakachosema. Naitwa Prince Juli. Ungana nami katika simulizi inaitwa Nilimwomba Mke Wangu Anilishe Limbwata. Nilikuwa na marafiki zangu kabla ya ndoa na baada ya ndoa. Popote pale wanapokusanyika binadamu kunakuwa na changamoto zake. Ukiwa ofisini ukawa unafanya kazi kwa bidii na unafuata sheria na taratibu zote, na watu watakuchukia na kukuona unajipendekeza au una shida sana, hivyo unaogopa kufukuzwa kazi. Hali kadhalika kwa sisi tunaopenda sana wake zetu, wanasema tumelogwa. Ugomvi wangu na jamaa zangu ni pale ninapokuwa nao, lakini ikifika saa 3 usiku naaga kurudi nyumbani. Wanashangaa wakiniambia twende sehemu, ghafla naambia sijamwaga mke wangu, lakini wao wanaona huo ni ufala. Au mke wangu akipiga simu kuniulizia, nikimweleza, wao wanashangaa sana. Rafiki zangu imefikia hatua wamenitenga na hawataki tukae pamoja. Si walaumu, labda nawaboa, kwa kuwa wao wakiwa maeneo hayo hawapigi simu na wake zao, na ikitokea wamepigiwa wanaweza wasipokee, au mtu akawa mkali sana akimfoka mke wake. Kiuhalisia mimi kama nimepewa limbwata basi la namna hii nimelipenda, na ninashauri hata wewe mwingine kama una familia yako, mwambie mkeo akuwekee limbwata. Haiwezekani sisi wanaume tunaenda kunywa na kurudi nyumbani saa 8 au 10 alfajiri, kwa kuamini tu mwanamke ana haki ya kuuliza as long as anakula na kuvaa. Imani ya kuwa ukiomba ruhusa kwa mkeo ni udhaifu au ni kuonesha umetekwa ni moja imani mbovu sana. Ukishakuwa na ndoa wewe tena ujimiliki, mwili wako na maamuzi yako si ya peke yako tena. Si ajabu akakwambia hataki kuona umevaa nguo fulani na ukalazimika kuvua. Haya mambo wanaume tusizani wanaume ni kuwa mbabe kwa mkeo. Haya ni maisha ya kizamani sana. Miaka hii hatutangaze ubabe kwa wanawake zetu. Wake ni marafiki, wapenzi, ndugu na kadhalika. Wacha mimi niendelee kula limbwata la mke wangu as long as nilimuomba kabla sijamuoa kuwa niwekee limbwata. Na nyinyi ambao wanaume hasa, endeleeni kuonesha wanaume wenu, ila kamwe tutambue kuwa upendo wa dhati haujengwi na mambo machache. Inahitajika furaha, imani, heshima, busara, matumaini na kadhalika. Shukrani kwa wewe unaizidi kufuatilia Mwendokasi TV. Pia usisahau kusubscribe kwa stori zingine. Langu jina naitwa Prince Juli.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no, she my flow.